Yaani Jaki, siwezi kabisa kukuelewa, nishagundua wewe ni muongo.
Lakini mimi sio muongo, nimekwambia ukweli kabisa. Naomba tu nisamee mpenzi wangu.
Hivi unavyoniona mimi, hivi unavyoniona, unaniona mimi mtoto mdogo, huu mwili tu, huu mwili mimi nina akili za future mpaka past. Sawa bwana? So unanifanya mimi mtoto mdogo, unakaa unanidanganya danganya mimi nakuona. Sasa nakwambia kitu kimoja. Nishakwambia achana na mimi.
Naomba usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Achana na mimi kabisa. Don't touch me.
Mimi nakupenda mpenzi wangu, naomba nisamee kweli.
Hey. Wewe.
Kweli sitarudia kweli.
Ah, kama unanipenda mimi ungenifanyia hivi, ungenidanganya, ungenidanganya, ungenidanganya. Mimi sipendi kudanganywa hata siku moja. Unavyoniona hivi, mimi nimejitunza kwa muda mrefu. So unakuja unanichezea chezea tu, unanidanganya danganya kwenye mapenzi. Mimi sio mtoto.
Lakini ungenielewa tu mpenzi wangu.
Wewe bwege, nishakwambia sitaki. Na kitu kingine, futa namba yangu, delete my phone. Taki.
Lakini mpenzi wangu, naomba nisamee kweli kabisa.
Wewe nitakupiga makofi.
Mimi
Jamani, jamani vipi?
Nitampiga makofi.
Mbona mnapiga kelele kwa madirisha ya watu?
tunaomba tusamee kaka. Huyu ni mpenzi wangu.
Ehe.
Tumekwazana tu kidogo. Lakini ameniona kama mimi ni muongo sana, ndio nilikuwa namuomba nisamee.
Wewe ni muongo, usiniambie na
Kwani tatizo? Tatizo liko wapi? Tatizo nini?
wanawake hapa.
Eh.
Huyu amekaa kuniona mimi mtoto mtoto, huu ili umbo tu. Ili umbo tu. Mimi mtu mzima bwana. Ndio maana ana ndevu, anakaa ananidanganya danganya. Wewe kunidanganya danganya mimi?
Sasa cha msingi.
Unidanganya mimi?
Cha msingi ni kwamba no.
Nitakupiga makofi.
Mwanamke apigwe. Mwanamke apigwe. Umesikia? Kuwa na amani. Mwanamke apigwe. Na kama kakuuzi, wewe ulimwomba msamaha wote, uliomba msamaha.
Nimuomba msamaha.
Kama kakuomba msamaha,
Nisikilize, wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume. Nimesemaje? Huyu mimi simtaki. Sikutaki. Delete my phone.
Nisamee. Nisamee akuishe tu.
Oho.
Eh?
sasa cha kufanya umesikia? Wewe kama huyu umtaki, basi wewe huyu achana naye.
Simtaki.
Wewe unatakiwa kusimama tu.
Simtaki. Mimi sipendi wanawake waongo waongo.
Dada umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu, sawa? Dadangu samahani, kuwa na amani, sawa?
Ndio. Eh.
Kuwa na amani kabisa na moyo wako utulie kabisa. Yaani tulia, yani relax kwa sababu unajua katika mapenzi changamoto ni kawaida dadangu, au sio? Na wewe una kifua, mtoto wa kike wewe, au sio?
Ndio.
Wanaume au changamoto za ndoa ni kawaida. Ukiona watu wanaishi miaka 50, miaka 60 wamekopa mishale mingi. Na mishale yenyewe ndo kama hii, sawa? Wewe dadangu wewe usio kabisa na tatizo lolote kwa sababu haya ni mambo tu.
Kanya mimi.
Wewe si huyu kakuzingua?
Ndanganya mimi. Yaani unajua natamani nimpige hata makofi.
No, mwanamke apigwe.
Namwacha. Na ninakuacha kweli.
Simamia umo kwa sababu unajua mwanaume yoyote yule aliyokomaa lazima afuatilie misimamo yake. Na wewe usio na tatizo lolote la kuachika kwa sababu mwenyewe nimemwacha mwanamke wangu na niko peke yangu kabisa. Sawa, na unapoona hii nyumba iko namiliki mwenyewe. Sina hata mpangaji. Umeona? Kwa hiyo wala usife moyo, mimi nitakusaidia kwa hali na mali kadri ya uwezo wangu ambao niliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kidogo hicho hicho nilichokuwa nacho tutagawana. Yaani usijali, yani tu uwe kuwa na amani, hata kama utaishi wapi wapi, ukiwa na shida yoyote sawa, utafanikiwa kuchukua namba yangu ya simu.
Huu mimi nitamalizana naye tu.
Huyu atafanikiwa kuchukua namba yangu ya simu leo, ila chochote kitakachotokea mbele, karibu sana.
Yaani umesikia?
Sawa, alafu kwa jinsi ninavyokuona, yani wewe mwanamke jinsi ulivyo, yani wala usio na tatizo lolote, sawa? Yani mimi nakaa hapa niko mwenyewe kabisa. Sawa? Kwa hiyo chochote kinachoendelea hapa basi utachukua namba yangu ya simu na hakikisha unapata mawasiliano yangu, sawa? Hakikisha usije ukasahau.
Haya.
Usije ukasahau dadangu.
Jaki, twende tukamalizane bwana.
Haya. Mimi.
Oa. Sikia bwana, twende tukayamalize tu nyumbani.
Wewe kwani umeniacha nini? Umeniacha?
Mimi nimekuacha. Jaki. Au ndo unazunguka kwa nyuma huko? We Jaki.